Wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Na pili, napenda kuwashukuru wageni waalikwa. Kwa jina naitwa Sofia binti Shaban Shata, ni mkurugenzi wa taasisi ya Sophie Foundation, taasisi inayojihusisha na kusaidia watoto wa kike. Tunasaidia kwa upande wa kuwapa elimu ya kutumia pedi pamoja na kuwapa elimu katika sekta ya kiafya, jinsi gani ya kuweza kujilinda ili wasiwe wanatumia vitu ambavyo ni hatarishi kwa ajili ya kujistiri wakiwa katika hedhi. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kumpambania mtoto wa kike, kuwapa elimu na kuwapa vifaa kwa ajili ya kujihifadhi wakati anapokuwa katika kipindi cha hedhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutambua uwepo wa wadau wote wa taasisi za umma, taasisi binafsi, wafanyabiashara, wakuu wa idara mbalimbali, vyuo vyote vya kati vilivyopo katika wilaya ya Kigoma, waandishi habari na wanafunzi wote waliopo hapa, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kueleza kwa ufupi sana kuhusu lengo la tukio hili katika wilaya yetu ya Kigoma. Sophie Foundation ni taasisi isiyo ya kibiashara inayojihusisha na kumpambania, kumuinua na kumwezesha wasichana waweze kufika malengo yao, hasa kupata elimu ya kujitambua, uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiuchumi, kiafya na kijamii. Ili kumwezesha kufanikiwa kwa jambo hili, lazima sote kwa pamoja tuungane, kushikamana na tuwe wamoja ili kujenga na kuinua wasichana walio katika maeneo tofauti ndani ya wilaya yetu ya Kigoma na hata nje ya wilaya ya Kigoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kufanikisha ustawi na umahiri wa wanafunzi wa kike wawapo shuleni, hukutana na changamoto kadhaa wa kadha wanapokuwa katika kipindi cha hedhi, baadhi yao kukosa taulo za kike, na hii hupelekea kutojiamini wakati wanapokuwa darasani kwa kuhofia kudharaulika na kuchekwa wakati anapochafuka akiwa darasani, na hii hupelekea kuwa sehemu mojawapo ya kisababishi cha kupunguza ufaulu katika masomo, kutojiamini na kubaki nyumbani katika kipindi chote cha hedhi. Kutoa taulo za pakti 300 ambapo kila msichana aliyopo katika eneo la tukio hili atanufaika kwa kupata taulo mbili zinazoweza kumsaidia kwa kipindi cha miezi 2. Makofi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia kampeni hii ya kumpambania mtoto wa kike ili kuweza kuongeza umahiri kufuatilia masomo ya darasani, makini wa juhudi za juu. Kampeni hii imekuja na kauli mbiu inayosema msichana simama imara, pambana, timiza malengo yako. Katika kuendeleza mafanikio ya kumuinua mtoto wa kike katika ongezeko la ufaulu wa darasani, pia ili tuweze vema kufanikisha na kumwezesha mtoto wa kike, siku ya leo tumeanza na shule ya sekondari Mwananchi, ila malengo na kusudio la pamoja na kuwafikia wanafunzi wa shule nyingine zaidi zilizopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji na wilaya ya Kigoma Vijijini ambao wamewakilisha wasichana wengine wa wilaya ya Kigoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa mgeni rasmi, afisa tarafa wa Kaskazini Mheshimiwa Maximilian Ngasa, tunakutana na changamoto ya upatikanaji wa vifaa pedi, na hii inatokana na wadau wengi kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu umuhimu wa taulo za kike kwa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba wadau wote waweze kushiriki katika kuwezesha kwa upatikanaji wa taulo za kike kwa kuendelea kuwahusisha wadau kujitoa kwa ajili ya jambo la uchangishaji wa taulo za kike. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kupitia kwa nafasi yako katika wilaya hii kibali cha kukutana na wadau, kukusanya na kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu hedhi salama na uchangiaji wa taulo za kike. Mheshimiwa afisa tarafa wa Kaskazini Mheshimiwa Maximilian Ngasa, katika kuhitimisha risala hii na kuomba wewe pamoja na wadau wote walioshiriki katika hafla hii, kama itakupendeza, siku ya leo iwe ndiyo uzinduzi wa kampeni hii ili tuweze kufika mbali zaidi hasa katika shule zingine. Na pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naomba swala kama utaridhia, swala la wageni waliokuwepo hapa waweze, kwa sababu tunatamani kwenda shule zaidi, kwa hiyo kama wataweza kujitolea kwa harambee kidogo kwa yoyote atakayejaliwa, ili tuweze kufanikisha shule nyingine zaidi. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, wa afisa tarafa wanatumaini kuwa uwepo wa kiongozi jasiri, mchapakazi na mwenye maono ya hali ya juu yatasaidia na kuiweka wilaya ya Kigoma juu zaidi katika tunu mbalimbali kwa wilaya yetu. Tunakutakia kazi njema, na sisi wana Kigoma tupo pamoja bega na bega kuhakikisha maendeleo ya wilaya yetu yanapatikana kwa ubora wa hali ya juu zaidi. Asante sana, Mungu akubariki.
Na mratibu Sofia Shabani Shata, mkurugenzi wa Sophie Foundation. Naomba makofi kwake tafadhali. Sophie Foundation oye! Naomba sasa.